Sisi kama upinzani tumekubali kwamba tutakuwa united. United. Hakuna kugawanyika. Kuna wengine wanataka kuleta vita ambayo hakuna kati yangu na Sifuna. Sifuna ni ndugu yangu. Tunapigana kwa sababu gani? Tunajua shida yetu ni Ruto, shida yetu sisi sio huku. Hata kama tuko na tofauti namna gani ya kuua mtu, tukikumbuka Ruto tunakuwa tu united. Hatuwezi pigana. Wanapanga njama. Na mimi nataka Oparanya ndugu yangu asikie, maana ako ndani ya njama. Wanataka kukorogana kule kidogo. Ifanye kwamba ati wamemfukuza, ati amefutwa kazi, ili atoke akuje huku nje atafute sympathy, si ndio? Waseme kwamba yeye alikuwa kwa ODM, sasa washikana watu wengine wa ODM wale ambao wanapigana, ati ukuwe na president ya mia. Wanataka kugawanya nini? Western. Nyinyi mtakubali? Na mtu asiwadanganye, hatuwezi ondoa president kwa kiti. Baada ya miaka 5 ndio mtajua kwamba kumbe Kenya iko na katiba ambayo inafanya kazi, kwa sababu Ruto ni one term. Mambo yake ni wapi? Mambo yake ni wapi? Anaenda wapi? Sugoi. Na ataenda nyumbani na marafiki wake, akiwemo Wetangula ama namna gani? Akiwemo Mudavadi. Ile msako ambayo imekuja hapa sio tena mambo ya kutafuta wahalifu, it's political. Juzi wameenda kule kwa chief of staff ako hapa, huyu wa moja huyu, wakavunja nyumba yake milango, ako na milango sijui 5, wakavunja yote ikawekwa chini. Alafu wanakuja wanamshika yeye, wako na pingu, lakini wanakata bagi ya mama, wanatoa ile kamba ya bagi ya mama wanafunga naye mbele ya watoto.
Simama tupate maombi.
Tunaomba.
Wazee tukae tu hapo. Wazee hata msitoke kwa hema ndani.
Maana wewe ni Bwana, katika jina safi takatifu la Kristo Yesu ninaomba. Jehova, wewe ndiwe unayethibitisha kiongozi.
Mpaka.